Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau, mambo yanazidi kuchemka kwenye mitandao ya kijamii hivi sasa. Hapo jana palikuwa na show moja murwa ya kufana sana, show yake Tumbili ambayo ilikuwa ya kusherehekea siku yake ya kuzaliwa in form of comedy, ikaweza kumpelekea brother yake Oga Obinna Leslie Daniel kuweza kufika pale na kuweza kumpa support moja ya nguvu, na ikaweza kupelekea Leslie Daniel kuweza kuulizwa maswali kadha wa kadha na Trudy Kitui wakiwa pamoja na kaka fulani anayefahamika kama Monene Digital, na walienda mbele na kuuliza Leslie uhusiano wake na Tumbili. Leslie hivi sasa kama mjuavyo, Leslie ndiye director wake Oga Obinna, na akaweza kusema kwamba amejua Tumbili for 15 years ago, wamepitia mengi na Tumbili, na anakumbuka kwamba Tumbili akianza show yake ya Celeb Ride, walifanya Celeb Ride karibu mara tano, wanafanya ndani ya gari, mara nje, they were trying to just push that thing. Wamekuwa na Tumbili hata before ajulikane, na pia alidokeza kwamba akiwa campus bado Tumbili alikuwa akifanya hizi vitu zake. Cha kushangaza zaidi ni kwamba alikuwa akilipa location akitumia doo yake ya HELB. So he's a talented guy. That's why I was there to celebrate him. Having known Tumbili for so long, Leslie went ahead and disclosed that he's very hardworking. Kupata Tumbili amekaa chini, it's very unusual and impossible. Ukimcall atakushow yuko kwa nyumba, ako tao, anapiga interview hata kama ni usiku. He is always working, ndo ikafanya place ambapo amefika. Kuna interviewer anafahamika kama Munene Digital alienda mbele na kuuliza Leslie kwamba kumekuwa na fununu kwamba Tumbili hajagrow kama vyenye anajulikana humu nchini, kama jinsi ambavyo other comedians wameweza kugrow, wako na magari makubwa makubwa na manyumba. Leslie alienda mbele na kusema kwamba Tumbili amegrow kivyake, anakaa maisha poa, ako na gari na ako na nyumba, ako na familia, hiyo ndio tunaita kugrow. Na akasema issue ya kugrow it's debatable, inategemea yule ambaye anasema hajagrow anamaanisha kivipi. Baada ya kujibu hayo, Trudy Kitui alienda mbele na kumuuliza Leslie wako na plan zipi kuhusu Pamela kuweza kumpa kazi akuwe part of Oga Obinna TV juu wanatafuta other comedians wasaidie. So according to you, what do you think about her? Hii iliweza kupelekea Leslie kwenda mbele na kusema she's talented and they need to bring more people, nurture more talents, ndo watu wengine watoke kwa ground watasaidia ili waweze kujulikana. Na akasema kwamba watakaa chini na waweze kudiscuss, wajue watamsaidiaje Pamela kwa content creation ama watamweka wapi katika show zao. Na hili jambo la wao kuweza kumsaidia Pamela, na pia Trudy kuweza kusisitiza kwamba Obinna na Director Leslie wanafaa kumsaidia Pamela, halikuweza kupokelewa vyema kabisa na mafans wa Team Baby ambao walikuwa na haya ya kusema. Brenda Momanyi alisema hivi, huyu Trudy anataka by force by fire Pamela kwa Obinna TV, sasa sio kwa ubaya hivyo, Broken English ndo show tutakuwa tunasikiza. Morina Kinyi, Trudy na kuforce Pamela kila mahali, anataka kuona downfall ya demu wa Facebook. Shalon Kayosa, Trudy, I used to love you but nilikam kuget you are jealous about demu FP. Sue muwazi useme tu nataka Pamela awe akipiga show na Obi. Fake friends. Zipora Mwema, Trudy ni nyoka kweli, why she forcing issues? Pamela kwanza hana vibe. Triza Kare support Trudy pia akona talent ya kufuatilia yasiyomhusu sana. Sis Beta akasema sasa Pamela hata jamani na broken English, hiyo show itakuwa mbaya.
Kweli kweli. Vipilo naye akasema nini usumbua Trudy jameni. Salangoge, I just hope in all those plans Demo FB is in cause she played a big role in Obinna TV to grow. Ukiangalia vyema kabisa, nyingi za hizi comments hawajafurahishwa na hiki kitendo cha Trudy kuweza kuinsist kwamba Leslie anafaa kujua jinsi ambavyo ataweza kumsaidia Pamela. Guys, what's your comments about this?